Ya, Ateba kusema kweli ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana goli ngapi? 4? Ana goli 4. Tunatafuta golden boot ya Ateba ya kwenye michuano ya CAF.
Ya Ateba Cup. Inawezekana.
Yes, kwa sababu tuna mechi nyingi zimebaki. Robo finali 2, nusu finali 2, finali ngapi hizo? Mechi 6 wewe, mechi 6 wewe.
Semaji mbili. Finali kumbe ziko mbili sita ila nikajua moja.
6. Kwa hiyo kila mechi akifunga moja moja hapo anaweza akafikisha goli 8, tukachukua golden boot hiyo safi kabisa.
Semaji, wakati namna ambavyo umeitazama performance yake kwenye mchezo wa leo, Kibu D Kibu Denga.
Kibu D ni only special guy kwa ajili ya michuano ya kimataifa na amekuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Ukiachilia goli lake la tatu ambalo amefunga hii leo na goli la 4 ukijumlisha na lile la Al Hilal Tripoli, lakini amekuwa na kiwango kizuri sana Kibu Dennis, Kibu Prosper. Wale ambao walikuwa wakimhesabia Kibu ana siku 360 hajafunga bao, sijui wamekufa wote, sisikii hizo hesabu siku hizi, hawamhesabii tena, hawamhesabii tena Marekani.
Maishia njiani.
Kibu Dennis ameonyesha ubora wa hali ya juu sana na amekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Hawajafika Norway.
We are very proud of him.
Elie Mpanzu mechi nyingi
Semaji, wakati una
Ahmed.
ambazo ameanza
Ushauliza bado?
Sijauliza.
Ngoja tu, bado. Ngoja basi tuanze la karibu hapa. Likipu hilo.
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza ameshindwa kudhihirisha ubora alionao, na mechi nyingi tumeona akianza lakini baadaye anatoka nje, lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 lakini amekosa baadhi ya nafasi ambazo angeweza kuweka mpira wavuni, inawezekana mngeshinda mabao mengi.
Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake. Lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa, tunasema ya kwamba hatumdai Elie Mpanzu. Mpaka sasa ameshatukata kiu. Mpaka sasa ameshatimiza malengo yake kwa asilimia kubwa. Na Elie Mpanzu, kumbuka hii ndo kwanza mechi yake ya 4, bado anautafuta ubora wake. Mpaka sasa Elie Mpanzu yuko asilimia ngapi Mlibela? Yuko asilimia 30 ya ubora wake. Kwa hiyo kama unaona anakosa nafasi, basi anatafuta asilimia 70. Lakini nadhani tuwe wa kweli. Katika siku ambayo Mpanzu amecheza mpira mkubwa sana ni pamoja na hii leo. Ameonyesha, ameassist, asante kwa kumbukumbu.
Tunaanza kuhesabu.
Yes, kwa hiyo ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kufunga, kufanyaje, hiyo ni final product. Tunachokiangalia sisi Simba ni namna gani ana mchango kwa timu kwa ujumla.
Ahmed, ukimtazama Simba mpaka kumaliza hatua hii, kila mechi amekuwa anapata bao.
Chumvi ya mawe
Hii inatoa ishara gani? Hata mchezo ikitokea amefungwa, lakini atapata goli.
ni moja kati ya eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao. Na ukiangalia mechi ambazo tumecheza, ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya. Lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu. Tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini msimu huu Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa kwenye kutengeneza ubora wa washambuliaji na tunakula matunda hivi sasa.
Semaji, bado mnajenga timu kama ambavyo mnasema.
Tumalizie. Ya, bado tunajenga timu, bado tunajenga timu.
Sema mnajificha hapo kwenye
Yes, hatujifichi. Tuondoke, kamanda amechoka.
Swali la mwisho kabisa, Ahmed, ulivyokuja tu hapa Mwembe Yanga, wakati mashabiki washajitokeza kwa wingi, watu wakadhani kwamba utawekwa mwamvuli na wewe utakaa sehemu ambayo yenye kivuli na kuitazama game, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mashabiki wameona. Ujumbe gani ulikuwa unapeleka kwa mashabiki wewe kukaa katikati ya jua na kuitazama mechi, na hali ilikuwaje wakati unaitazama?
Semaji hapo kama hujajibu, wale waliosema kikosi cha Simba akiwashtui, una ujumbe wote?
Wameshashtuka.
Alarm imelia.
Kesho na Simba amke saa ngapi? Unganisha yote.
Tunawajibika pamoja, ndio kauli mbiu yetu ndani ya mechi hii. Kwa hiyo isingekuwa busara wewe umekaa chini ya tenti alafu wanasimba wenzio wanapigwa na jua, ama umekaa chini ya mwamvuli wenzako wanapigwa na jua. Kwa hiyo ilikuwa wanachokipata wenzangu na mimi nawajibika kupata hicho hicho, kwa sababu tunawajibika pamoja, na tunapokuwa Simba sisi sote tunakuwa ni sawa. Kwa hiyo kama ilazimika kuangalia mpira kwenye matope, tungekaa kwenye matope, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja.
Wanaosema kikosi cha Simba kilikuwa kiwashtui.
Jana nasikia umepigwa Almasuri.
Wamenipiga kidogo.
Ili nitalifanyia kazi kuanzia kesho.
Kikali.
Ili nitalifanyia kazi. Vurugu zinazofanywa na mabouncer wa Yanga nitalifanyia kazi.
Kwamba unaweza kuzungumza kuanzia kesho.
Nitalifanyia kazi. Wewe chukua hiyo, nitalifanyia kazi. Vurugu ambazo mabouncer wa Yanga ya mwisho ameshapita baba.
Swali la mwisho semaji,
Vurugu ambazo mabouncer
mnaongoza kundi lenu, mnaongoza.
UBA TV, excellence is our signature.